Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya kipekee Kennedy Musonda anakuwa mfungaji bora. Si umeelewa sijui. Wewe baba na mwana unasemaje? Hujaona Laza Jonas Mkude?
Ya, nimeiona.
Na jezi yako mbaya.
Eh?
Subiri kwanza, subiri.
Jezi ya taifa hiyo. Jezi hii ndio inaongoza kwa mauzo nchi hii.
Nakwambia hivi, jezi hapa, umeona jezi? Angalia kwa makini. Mwenye kamera vute. Umeona hivi mstari, umeona hivi mstari hivi? Umeviona hivi? Angalia jezi, umeona jezi? Hapa angalia pembeni. Umeona jezi vitabu hivi? Angalia pembeni. Si umeelewa?
Hewa, hewa.
Umeona hivi jezi?
Hewa.
So hewa, umeona jezi? Umeona jezi? Hii jezi amevaa Yanga misimu mitatu iliyopita. Katafuta ile jezi ambayo yenye mstari hapa, utakuta na vitabu kama hivi hapa. Katafuta Yanga yenye jezi yenye ramani, unakuta vitabu kama hapa. Hizi jezi tumewasaidia, tumeenda kujenga kwenye kiwanda chetu sisi. Si umeelewa? Yaani hizi jezi zikitoka awamu ya pili, toleo la pili, zitakuwa na bakoni ya Yanga. Tumemsaidia Sunderland hizi jezi. Hizi hapa huu mchoro, lakini design ni mbovu. Lakini angalia jezi, umeona jezi nyuma hii nini?
Ndio.
Nyuma kuna nini?
Ndio.
Kuna
Yaani Mo umemweka nyuma. Yaani wana Simba Mo umemweka.
Basi tuishie hapo, tuishie hapo. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Bwana sikiza bwana mwalimu. Chama amekuwa na ufundi mwingi sana ambao anaonyesha ule uwezo udambu udambu sana sana.
Wewe usimzungumzie huyo.
Na Skudu tumemuona ufundi wake. Watu wamekuwa wakimlinganisha Skudu na Chama.
Umesikia kuna dhambi zingine ambazo tunaweza kujikatia ambazo hazina maana yoyote. Yaani barani Afrika kwa sasa, sio barani Afrika, katika nchi zote hata duniani. Ameondoka Jay Jay Okocha mwenye ubora wake pembeni. Ameondoka Zinedine Zidane, ameondoka Ronaldinho Gaucho. Mwenye ufundi sasa hivi, mwenye ufundi ukimwacha Neymar ambao anafanana naye daraja lake, mwenye ufundi mguuni ni Skudu. Amefanya kila kitu. Kwanza katika kutambulisha umeona. Kachukua mpira ni kama kinyonga, yani kaika hapa, mara kaika hapa, kafanya hivi. Yaani vile vitu havipati kwa wachezaji ambao
Mzamiru hivi.
Ah, umeshaharibu.
Ngoja.
Eh?
Umeharibu interview. Utaharibu interview.
Hapo Haya basi basi basi.
Utaharibu interview.
Sikiliza, subiri kwanza.
Simtaje huyo.
Ah.
Sikiza, unasikia?
Umesikia? Umesikia? Mzamiru Yassin, umesikia? Sio Mzamiru. Tafuta mchezaji, mimi nazungumza ukweli mwanangu.
Jezi ya kuombea mkopo benki.
Yaani ukiangalia Mzamiru ukichukua mpira wote unajua anamuita kiungo punda. Mpira hawezi kutuza mguuni hapa, kuna ugoko. Tunazungumza ukweli. Mwenye kidogo mwenye udambwi kidogo ambao kidogo ambaye hawezi kumfikia, naweza kumpa 1 ya 10 ni Chama ndio kidogo anaweza kumfikia Skudu. 1 ya 10, sio 10 ya 10. Skudu ana vitu vingi mno. Na Watanzania hivyo vitu ndio kwa tunahitaji na Afrika Mashariki.
Sikiliza, mwalimu.
Leo Afrika Kusini wakaambiwa weka passport mshuhudie Skudu. Ndio maana Skudu akaamua kuvipanda vile. Pale ameonyesha trailer. Picha itakuja maana tutakutana Tanga na Simba. Yaani katika Simba tushamkunguta goli 10 au 9. Oh, Skudu anadaki. 10 au 9.
Simba goli ngapi?
10 au 9 nishamkunguta Simba hapo.
Sikiliza, mwalimu.
Alafu Skudu sasa ndo anaanza kupandia ule mpira ule. Skudu anadaki.
Mwalimu, sikiliza, subiri kwanza.
Unasemaje?
Unasemaje? Unataka Chelsea nini?
Subiri kwanza. Cha kwanza kabisa, huwezi ukamfananisha aliyosema Skudu na Chama. Hicho cha kwanza. Kama alivyosema mwenyewe, dhambi kwa Mungu. Chama ni mchezaji ambaye ana akili kubwa sana. Sio ball dancer wao. Skudu ni mchezaji ila ni ball dancer. Cha kwanza kabisa, akipata kocha wa kumtengeneza alijue goli, ni mchezaji mzuri. Lakini kwa sasa labda kwa sasa ni ball dancer. Yanga wamemchukua Skudu kwa sababu ya kuja kuonyesha burudani ambayo walikuwa wanapata kwa nani? Kwa Bernard Morrison. Umeona? Kwa sasa ndio maana wamemchukua Skudu. Mchezaji wa Yanga wamemsajili msimu huu mwenye akili timamu, Max.
Umesikia sasa?
Max.
Umesikia? Umesikia? Huyu hapa, huyu hapa. Umesikia? Huyu umesikia?
Max ana akili timamu.
Umesikia huyu sasa? Huyu ndo hii ndo tafsiri ya Dunduka. Yaani tafsiri, unajua tafsiri ya Dunduka maana yake nini?
Unaona?
Max, Max.
Na sikiza brother, sikiza brother. Unajua unapomtaja mtu mtaje na heshima yake. Skudu amecheza miaka 13 katika ligi ya Afrika Kusini. Wachezaji wengi wameenda pale. Hapa Bongo alienda, alikuwa beki wenu. Alienda Afrika Kusini, akachemka, akarudi Mtibwa, akarudi. Umeelewa? David Morrison alienda Afrika Kusini, akashindwa, akarudi. Miquissone ameenda Afrika Kusini, ameshindwa, amerudi. Lakini jamaa ameobonda ndani ya miaka 13, yeye ndo anaamua klabu aende klabu gani. Huyo mchezaji kucheza ligi tu Afrika Kusini ndani ya miaka 10, alienda Simon Matola miezi 6 tu akarudi. Umeelewa sijui? Nazungumza wachezaji ambao miaka yake walikuwa na ubonda mno, lakini ile quality ya Skudu ambaye sio kwa sababu Afrika Kusini, nazungumza ile quality ya wachezaji ambao Afrika Kusini wanahitaji. Skudu ndake ni daraja lake. Pale sisi ametuonyesha ni trailer. Picha ni nakwambia hivi kwa mabeki wenu. 1v1, 1v1 au akina Inonga kina Chamaloni. Tusiombee vibaya, mimi nakwambia msimu huu timu ambayo itapata penalti nyingi msimu huu Ni Young African peke yake. Na penalti nyingi atazalisha.
Sasa
Scorers atazalisha Skudu. Kwa sababu gani? Skudu ana zile tabia ambazo za kineema. Yaani anachukua mpira na kufuata. Umeelewa sio? Achukue mpira anakimbia, anakimbia kuna kona apige cross. Tofauti na mawinga wengine wote. Muogope winga design kama hiyo brother.
Kama Skudu angekuwa na msaada, mbona timu yake imeshuka daraja?
Asante sana. Unajua kitu kimoja. Kushuka kwa timu manake sio mchezaji mmoja tu, si ndio? Timu nzima. Kwa mfano, nakupa mfano. Wewe kwa akili timamu kwa maile Azam. Yaani hata Azam aje Cristiano Ronaldo au Messi, wanaanza kuwa mabingwa? Hawezi kuwa mabingwa, si ndivyo? Ndio maana pale timu zote bora wakachukua wachezaji bora. Ndio maana muona nani Chivaviro anatoka pale anakuja Kaizer Chiefs. Si umeelewa? Kuna ule winga wao mwingine ameenda Kaizer Chiefs. Sisi Yanga tumeona winga bora kwa ligi kwa timu yao ameenda nani? Tumemchukua pale. Wale sio wabovu. Wale wamempiga Pyramid, unamfahamu wewe. Pyramid amepiga wale na goli moja ambalo Pyramid ambayo imetengenezwa na Skudu. Si umeelewa? Kwa Skudu maana yake tafsiri yake nini? Yaani nazungumza daraja lake. Unaweza mchezaji ukawa kuna timu fulani lakini daraja yako ni kubwa. Skudu daraja yake ni kubwa. Ndio maana amecheza vilabu 13. Hii Kaizer Chiefs, Orlando, si nani vyote kavibonda. Sio mchezaji wa kawaida brother.
Kumbuka alikuwa anaingia dakika 80, dakika 80 na ngapi kwenye klabu yake.
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Kuna
Mengi ambayo ya kuzungumza ni hapo pale pale. Mkianza kubishana hapa mwalimu hamtomaliza.
Unajua kitu kimoja, na huyu anamalizia. Huyu anasema anafanya anaingia, si ndio? Kocha yoyote ukimwona anamuingiza mchezaji, ogopa sana. Anatumia akili sana kwa sababu mchezaji ndio anakuamua mechi na kuimaliza mechi. Mazuri tunasubiri. Si umeelewa sio? Ndio hiyo kazi kubwa ambayo nimekwambia. Leo tumepiga pila shibobo, pila mapiano, mwanzo mwisho. Yaani tumefunga na tumeshangilia na tumeenjoy.
Shukrani.
Usimuelewa sio? Karibu tena ndugu.
Crazy Rocket now available on PMBet.